Machinga oye! Maafisa usafirishaji mpo? Mheshimiwa Waziri, hawataki kuitwa bodaboda. Maafisa usafirishaji. Mheshimiwa Waziri, nikushukuru sana kwa kufika asubuhi hii. Tuendelee kukupongeza kwa jitihada kubwa na kazi kubwa unayoifanya katika taifa letu. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Gwajima oye! Mheshimiwa Waziri, mimi na machache. Jambo moja kubwa. Wakati soko hilo limejengwa la Machinga, mimi nilikuwa mkuu wa wilaya ya Kaliua. Nilikuwa naona migomo mingi mingi, mapambano ya hapa na pale mengi. Wakati nayaona yale, bahati nzuri au mbaya, aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Tabora mjini Dr. Nawanda akateuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu. Kwa mimi nikakaimishwa hapa na nikakaimishwa kwa muda mrefu kama miezi 7 hivi. Mheshimiwa Waziri, nipo hapa nahudumia wilaya mbili. Nikawa nakuja hapa naangalia, wananitia hasira. Siku moja nikamwambia mkurugenzi, sasa fanya hivi, usihangaike na watu. Hivi soko mmewajengea nyie au walichanga hela? Tumewajengea. Wanalalamikia nini? Hamna choo. Lakini mlifanya makosa kama kweli choo hamna. Kipo wapi? Anasema kipo kama mita 50. Ai, kwa hiyo kumbe choo kipo, isipokuwa kipo kama mita 100, mita 50 eh. Kwa hiyo kuna mtu hawezi kutoka pale sokoni akatembea mita 50 akaenda chooni. Sasa sijui wanataka nini. Nikasema hivi, ukiwatengea eneo kule nje ya mji kule Dar es Salaam Road, Dodoma Road, alafu waambie eneo lenu hilo hapo, anayejenga kibanda chake ajenge, asiyejenga aache, ila soko la machinga hilo hapo. Kuna makosa? Anasema ni ndani ya sheria, mimi naruhusiwa kuwapa eneo hilo hapo, ila mimi nimeenda mbali, tumewajengea. Lakini bado Mheshimiwa Waziri, kwa nakaa na tafakari, sipati tena majibu. Lakini tunaona soko Dodoma pale limejengwa zuri la kisasa. Najiuliza, tumekosea hapa. Lakini mkuu wa wilaya, bahati nzuri nakushukuru ulivyokuja ukaona hilo, na wapongezeni sana, lakini nawashukuruni sana. Ila Mheshimiwa Waziri, kikubwa pia walichonacho machinga hawa wa mkoa wa Tabora, wana uongozi mzuri sana. Mimi kiukweli, kwa binafsi yangu, huwa napenda katika utumishi wangu kufanya kazi na watu wa aina mbili. Mmoja wa kwanza kabisa mwenye akili, yaani hauna akili hukai na mimi ofisini. Wa pili mchapakazi, jambo la kumaliza siku hiyo hiyo linaisha siku hiyo hiyo. Yaani hao watu nawapenda mno. Sasa siku moja namwambia Rasi, hivi huyu mwenyekiti wa machinga huyu tukimweka hapo ofisini kwetu tutafanya makosa? Anasema sasa sijui kama ana sifa. Kasema sifa mbili anazo ambazo nazipenda mimi, ana akili, mchapakazi. Sasa akasema bwana, unajua utaratibu. Nasema lakini naujua utaratibu. Haya bwana, nikavumilia. Kiukweli huyu bwana nampa big up. Vinginevyo ungekuwa Mheshimiwa Waziri hata hapa tungeogopa kuleta, lakini leo tunakuleta tukiwa kifua mbele kabisa, hatuna hofu yoyote. Matatizo mengi sana anayaresolve yeye na uongozi wake, yanafika kwetu yakiwa isha kuwa resolved. Lakini kuna watu, kuna aina mbalimbali za watu. Hawa ni watu muhimu katika jamii. Unajua Mheshimiwa Waziri, katika jamii zetu sio kila mtu ni muhimu, hata kwenye familia. Yaani ipo familia kuna mtu hata ukisikia amekufa, yaani unaweza ukapigiwa simu, Chacha, mtu fulani kafariki. Ukauliza alikuwa anaumwa? Ndiyo, ameumwa takriban miaka 2.
Yaani hebu imagine, huyo ni jirani yako, unaishi naye, ameumwa mpaka miaka 2, leo kafa, hujawahi kujua kama anaumwa. Huyo mtu ana muhimu? Lakini kuna mtu mmoja akifa katika jamii, wapo watu mnaweza mkawazika kwa sababu ya pressure na vitu vingine.